Hauna tatizo la kongosho, kwa hiyo usihangaike kukarabati kongosho ili upone kisukari. Hauna tatizo la kongosho. Moja ya uongo ambao wagonjwa wengi wa kisukari wanakutana nao katika kutafuta tiba ni kuambiwa kwamba tukitibu kongosho utaweza kupona kisukari. Tatizo kubwa ni kongosho lako lina shida, kongosho lako limefeli. Na hii nakutana nayo sana, watu wengi wanakuja wanakwambia naomba dawa ya kongosho niweze kulitibu ili niweze kuondokana na kisukari. Nawaambia hauna shida ya kisukari, hauna shida ya kongosho, kongosho lako liko fiti sana. Wengi huwa hawanielewi, wengi huwa wanashindwa kukubaliana na uhalisia huo kwa sababu ya namna ambavyo wameaminishwa kule mtaani. Sasa nataka nizungumze kuhusiana na kisukari ambacho kongosho lake ndio linakuwa lina shida na kisukari ambacho kongosho lake halina shida kabisa. Kuna kisukari, yani kuna aina mbili za ugonjwa wa kisukari, makundi makuu mawili. Kundi la kwanza tunasema ni kisukari aina ya kwanza, diabetes type 1. Alafu kuna kisukari aina ya pili, type 2 tunaita. Sasa aina ya kwanza ni ugonjwa wa kisukari unaosumbua kundi dogo sana la watu duniani, na asilimia kubwa unawapata watoto wadogo, na hawa ndio wanakuwa na shida ya kongosho. Anazaliwa, tunasemaga anazaliwa na tatizo, kama ambavyo mtoto anazaliwa ana matatizo ya moyo, kama ambavyo mtoto anazaliwa ana matatizo ya mfumo kwenye njia ya haja kubwa, yani ni congenital issue. Sasa hayo matatizo, yeye sasa kwa kisukari hicho anakuwa na issue kwenye kongosho. Kwa hiyo unakuta mtoto ana miaka 5, miaka 10, miaka 4 ana kisukari aina ya kwanza. Kwa hiyo kongosho lake linakuwa halizalishi insulini au linazalisha kiwango kidogo sana. Kwa vile halizalishi kiwango cha insulini cha kutosha, yeye anakuja kukutana na lishe yetu ya Kiswahili ambayo ina wanga nyingi, anakuwa anaingiza glucose. Na ukumbuke insulini ambayo inazalishwa na kongosho huwa ina, yani kazi yake ndio kuingiza chakula kwenye seli. Kazi yake ni kuingiza sukari kwenye seli za mwili. Sasa kama hakuna insulini kwa sababu kongosho halizalishi ya kutosha, kile chakula unachokila huyo mtoto anayokula, kama ni ugali anakula ndizi, anakula mihogo, kinakuwa hakiingizwi kwenye seli, matokeo yake kinabaki kwenye damu, tunasema na kisukari type 1 kwa sababu ya kongosho. Lakini pia kuna kisukari aina ya pili ambacho ndio wanapata watu wazima. Zaidi ya 95% ya wagonjwa wa kisukari duniani wapo kwenye hii kisukari aina ya pili, tunasema diabetes type 2. Type 1 ni watoto na ni 5% tu ya wagonjwa wa kisukari wanapata hicho kisukari, japo hata watu wazima baadhi wanapata, lakini asilimia kubwa watu wazima wanapata kisukari aina ya pili, diabetes type 2, ambayo yenyewe kongosho linakuwa liko fiti kabisa, linazalisha insulini vizuri kabisa, lakini kwa sababu umezidisha mtindo wa maisha ambao sio rafiki, seli za mwili wako zinaanza kutengeneza upinzani, zinaanza kukataa maelekezo ya kupokea hiyo sukari. Kwa hiyo wewe unakuwa na uchakavu kwenye seli zako, unakuwa una mgomo baridi. Seli zinatengeneza defense mechanism kwamba huyu mheshimiwa aina ya ulaji anayofanya, mtindo wa maisha anayoishi sio mzuri, sasa atatuletea matatizo huyu, hebu tugome tusichukue sukari. Kwa hiyo unaanza kula chakula, unashiba, lakini sukari hiyo inakuwa haiendi kwenye seli, seli hazipokei, inabaki kwenye damu. Kwa hiyo tukikupima, ukipimwa unakuta sukari iko juu. Sasa watakwambia tutibu kongosho, oh tufanye nini nini, haisaidii. Kongosho halina shida. Inaweza kafikia hatua ya kufeli, ya kongosho kufeli, lakini ni wachache, ni hatua za mwisho sana za uharibifu wa ugonjwa wa kisukari. Na mara nyingi pia huwa halifeli kihivyo, ni kama linalala tu, ukianza kubadilisha lifestyle yako linakuwa active. Yaani unapofikia hatua ya kongosho kufeli, kwanza unakuwa umekonda sana. Yaani ni mtu ambaye anashinda mahospitalini, sio wewe ambaye unaimanage ukiwa nyumbani. Wengi kongosho lenu liko vizuri, na moja ya kitu ambacho ni cha ajabu utashindwa kuelewa ni kwamba kwenye ugonjwa wa kisukari type 2 tunatamani insulin iwe kidogo ili mwili ujikarabati.
Kwa kama unataka kukarabati kongosho ili uzalishe insulin nyingi wakati hatuihitaji kwa wingi, tunataka kiwango kidogo ili kuusaidia mwili uweze kupona, uweze kutokomeza tatizo. Kama unataka kumsaidia mgonjwa wa kisukari type 2 kwa kumjazia insulin nyingi, utamliteni kuwa mgonjwa wa kisukari milele. Kama unataka kumsaidia mgonjwa wa kisukari kutokomeza tatizo, lazima viwango vya insulini vianze kuwa chini ili mwili uanze kujikarabati. Insulin inapokuwa iko juu, ina maana ndani kuna sukari nyingi. Kama sukari iko nyingi na mwili una upinzani, unazidi kukomaza upinzani. Kwa hiyo zile story ambazo unaambiwa tukitibu kongosho umepona kisukari, jiunge na programu zetu, nunua dawa fulani, sio katisha tamaa, lakini jifunze, utakuja kuelewa kwamba zaidi ya 90% ya wagonjwa wa kisukari type 2 hawana shida ya kongosho hata kidogo. Kwa hiyo acha kuhangaika kutafuta dawa za kongosho, kwa sababu kongosho lako liko fiti na linakupigania haswa, lakini ni kazi bure, kwa sababu seli zako ndio zimesema hatuhitaji sukari, tupe time. Tunaomba kwanza tujikarabati sisi, tunaomba kwanza tuondokane na hii shida. Na mimi nimejifunza, ni mimi Coach Samuel, ni mimi Sam Nature. Kama unataka kutokomeza tatizo la kisukari, andika program hapo kwenye comment, na kama umejifunza, umeelewa katika somo hili, niambie kwenye comments hapo, nitafurahi kuona maoni yako na ulichojifunza.